Moja ya taarifa ambayo imetufikia jioni hii ni hii inamhusu mchekeshaji Idris Sultani, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Idris anashikiliwa na jeshi la polisi na kwa sasa yuko katika kituo cha Oyster Bay, na taarifa zinadai kwamba Idris anahojiwa na timu ya makosa ya jinai ya makosa ya mtandao. Sasa tumezungumza na mwanasheria wake kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili, ambapo amezungumza kwa kile kinachoendelea na kuthibitisha kuhusiana na hili. Unaweza kumsikiliza hapa mwanasheria.
Kwa leo mchana alipokea taarifa kwamba alikuwa Arusha kwenye mazishi, alipokea taarifa kwamba anahitajika kituoni.
Na alikuwa kwenye nini Arusha, kwenye nini?
Yani alikuwa Arusha kwenye msiba.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo aliporudi akaambiwa aripoti kituo cha polisi Oysterbay.
Ndio.
Bila kujua anaitwa nini, lakini alipofika pale alikutana na inspector mmoja anaitwa Inspector Noel, akamwambia kwamba anashikiliwa kwa ajili ya makosa ya mtandao.
Ndio. Ndio.
Sasa lakini walikuwa hawawezi kumhoji kwa sababu walisema watapeleka faili lake makao makuu ya polisi na atahojiwa huko, lakini mpaka sasa hivi saa 10:20 bado tunasubiri aweze kupelekwa kwa makao makuu au tumwombee dhamana angalau atoke leo ndio aje ahojiwe kesho.
Ndio. Kwa hiyo makosa ya kimtandao, makosa gani wanayataja?
Bado hajaanza kumhoji. Kwa hiyo unajua mtu akiwa bado hajahojiwa unakuwa bado hujapewa ile onyo.
Ndio.
Ukiwa umeshaanza kuhojiwa ndo unaambiwa kwamba onyo unahojiwa kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi bado hatujajua ni issue gani wanamkamatia.
Na kwa kudodosa dodosa kwako kama mwanasheria kuzungumza na Idris kwa hata kabla bado baada ya kupata hizo taarifa, kuna chochote ambacho kimeonyesha kinaweza kuwa ni sababu? Maana wakati mwingine kunaweza kuwa na kitu labda ameposti siku za karibuni kinaweza kuwa ni chanzo nahisi.
Yeye Idris anasema ni comedian na amekuwa akiposti vitu vingi sana ambavyo vina utani ndani yake. Sasa anashindwa kuelewa ipi ambayo inaweza ikawa inamlenga kwenye hiyo. Kwa hiyo hawezi kwenda direct kusemea hilo swala.
Kwa hiyo mpaka sasa Idris yuko chini ya mikono ya sheria, yuko chini anashikiliwa.
Mpaka sasa hivi yuko chini ya kituo cha polisi Oysterbay.
Okay. Sasa kwa muendelee kufuatilia, kama kutakuwa na uwezekano wa dhamana, nitamtolea dhamana kama atahojiwa.
Ya, tunafuatilia dhamana. Kwa kama dhamana inapatikana tutawajulisha. Kama inakosekana ina maana kesho watamhoji. Lakini pia huwezi jua, wanaweza wakamhoji hata leo. Tunasubiri yani kwamba hao watu wa makao makuu waje wamchukue kwa ajili ya maelekezo.
Lakini pia tumemvutia waya meneja yake kama kuna lolote analifahamu kuhusiana na hili, na yeye pia ametupa maelezo haya kuhusiana na hili sakata.
Kwa ajili ya mahojiano ni kitengo cha masuala ya cyber crime.
Ndio.
Kwa ni makosa ambayo yanaendana na masuala ya mtandao.
Ndio.
So kwa sasa kinachofanyika ni wanasheria wanajaribu kushughulikia na kujua charge zake haswa, kosa lipi haswa wanamshtaki ni lipi, labda ni post, kama ni post ni post ipi, ni message, tujue haswa.
Ndio.
So hiyo ndo taarifa so far ambayo tunayo.